Hali ya taharuki imewakumba wakazi wa kijiji cha Ngiloli kata ya Chigela wilaya ya Gairo mkoani Morogoro baada ya lori lililobeba mafuta ya petroli kuanguka kisha kuwaka moto katika barabara ya Morogoro Dodoma. Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Wilbroad Mutafungwa amesema gari hilo lilipata ajali ambalo ni mali ya kampuni ya Moil yenye namba za usajili T987 CKF ambalo lilikuwa linatokea Dar es Salaam kuelekea Mwanza, na kwamba dereva alipaki gari pembezoni mwa barabara ili kupata mahitaji, lakini ghafla lori hilo likarudi nyuma na kuanguka.
Wakati amemaliza kununua miwa anarudi kwenye gari ili aweze kuendelea na safari yake, ghafla aliona gari inaserereka huku ikiwa inarudi nyuma. Alijitahidi kuingia kwenye gari ili kuweza kuinusuru isiendelee kurudi nyuma, ikashindikana. Gari hiyo baada ya kurudi nyuma iliweza kuingia sasa kwenye mtaro ambao uko upande wa kulia mwa barabara, hivyo ikawaka moto. Lakini katika hilo tukio askari wetu wa jeshi la polisi ambao walikuwa jirani na eneo hili, wengine kutoka kituo cha polisi cha Gairo, mara moja bila kuchelewa walifika kwenye hilo tukio, na baada ya kufika wakafanya kazi kubwa ya kuwasogeza watu mbali kabisa na ile eneo la hii ajali. Hivyo watu waliweza kukaa mbali, na matokeo yake ni kwamba watu wote wameweza kusalimika. Hakuna mwananchi yoyote ambaye amejeruhiwa kwa moto, wote ni wazima. Labda tu hofu walioipata wakati wa kukimbia ni hofu tu, kitu cha kawaida, lakini wote wako salama. Na madhara yaliyojitokeza kwenye makazi ya watu ni friji moja ambayo iko kwenye duka ambalo lilikuwa karibu kabisa na barabara ambayo imeungua, lakini wananchi wote wako salama.
Kwa upande wake, kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji Goodluck Zelote amesema kwa sasa wanafanya uwezekano wa kuondoa mafuta yaliyobaki katika tenki la gari hilo ili yasilete madhara zaidi.
Moto, jitahidi sana kuhakikisha kwamba mwananchi yeyote ukiona tukio la kuanguka kwa gari la mafuta, aidha limewaka au halijawaka, tukae mbali zaidi ya mita 100, kwa sababu unaweza kuona halijawaka moto ukaja kuingia labda kuhitaji kuchukua mafuta au hata kushangaa au kuangalia tu, ukalipuka moto na ukaleta madhara makubwa ambayo unaweza yakasababisha maafa. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi wote kwa pamoja tuhakikishe tunakaa mbali kabisa na haya matukio ya ajali hususan ya malori ya mafuta. Na unapoona tukio kama hilo, cha kufanya unapaswa utupigie kupitia namba yetu ya dharura ya 114. Namba yetu ya dharura ni 114 ambayo ni ya bure na inapatikana wakati wote, na unatupata fire ili tuweze kukimbia haraka kuja kudhibiti matukio kama yasiyo na madhara makubwa zaidi. Yameungua kiasi, bado hilo tenka lina mafuta mengine, na tutaendelea kuwepo hapa mpaka watakapofaulisha. Tuhakikishe kwamba wamefaulisha salama kwenda kwenye gari lingine, sisi ndio tutaondoka hapa.
Mwenyekiti wa kijiji cha Ngiloli Adam Samson pamoja na wakazi wa eneo hilo wanasema elimu inayotolewa na jeshi la zimamoto imewasaidia wananchi kuchukua tahadhari ili kuepuka madhara zaidi.
Baada ya kufika karibu ya tukio ndio nikaona gari shapinduka, pakatokea mlipuko mkubwa na moto ukaanza kuwaka. Ndio nikaanza kuwaambia wananchi wenzangu tukae mbali na hili eneo kwa sababu hatujui gari imepakia petroli au mafuta ya dizeli. Kwa kweli wananchi walitii na mpaka sasa hivi hakuna madhara yoyote kwa wananchi zaidi ya nyumba kidogo kubabuka na moto, lakini kwa miili ya binadamu hakuna hata mmoja aliumia. Mimi ndio nilivyoona.
Ikumbuke kuwa Agosti mwaka jana lori lililobeba mafuta ya petroli lilianguka na kuwaka moto na kusababisha vifo vya watu zaidi ya 100 eneo la Msamvu Morogoro, ambapo wito wa wananchi uliendelea kutolewa na mpaka sasa unatolewa ili wananchi wachukue tahadhari dhidi ya majanga kama hayo. Kwa taarifa mbalimbali ni kusihi mpendwa mtazamaji wa Global TV, endelea kutufuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii Facebook na Instagram, tupata kama Global Publishers. Kwenye upande wa Twitter sisi ni Global Habari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.